Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapendwa watazamaji ambao mnatufuata, inshallah mtu atafata kwenye runinga yake hapo na kumuona kila anayezungumza sawa na daraja yake. Lakini kwa ufupi sana hapa tumekusanyika ni maduati kwa sifa ya ujumla, lakini pia baraza la maimamu Burundi. Hatukukusanyika kwa jingine, limelotukusanya ni kushukuru makadara yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo inajulikana tarehe 16 Mwenyezi Mungu amefanya makadara yake, tukawa tumemkosa nchini mmoja miongoni mwa maduati mahiri kabisa, ndugu yetu Sheikh Hassan Maulidi Buzuza. Mwenyezi Mungu ni matarajio yetu amweke pema inshallah taala. Ni jamii na Waislamu kwa ujumla walikosa. Sheikh Hassan Maulidi anajulikana na ndugu zangu ambao tupo pamoja mezani, waheshimiwa maduati, mimi binafsi nimebahatika kumjua Sheikh Hassan sehemu mbili muhimu. Sehemu ya kwanza nimeshirikiana naye katika kiti cha masomo, chumba chetu kimoja darasani, tumesoma pamoja, hivyo nimemjua kiasi cha kutosha. Halafu akataka Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya masomo na kila mmoja kwenda njia zake za kuongeza masomo, tukakutana pia maeneo ya kazi Ngozi, Sheikh Hassan akiongoza msikiti na mimi nikiongoza msikiti. Hiyo ni sehemu ya pili tumekutana naye ndugu yetu Sheikh Hassan, Mwenyezi Mungu amweke pema. Kwa hiyo tumekusanyika hapa, hadithi ni nyingi, lakini moja ya hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya An-Nasai anasema Mtume, la tadhkuru halkakum illa bikhair, msiwataji mauti wenu ila kwa kheri. Ila kwa kheri. Hiyo ni ruhusa tumepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Hasani ni binadamu kama binadamu wengine, na amethibitisha hilo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, nyote mnakosea, hakuna maasum, nyote mnakosea. Kuna yule tu ambaye makosa yake labda limedhihirika hilo, unaona, na kuna yule ambaye halijadhihirika lakini likawa ni kubwa kuliko la yule limedhihirika ila limesitirika tu. Kwa hiyo mtume anathibitisha nyote mnakosea, lakini mkosefu mzuri ni yule anayejirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeishi na ndugu yetu, tunamshuhudia mengi ya kheri aliyafanya. Ni binadamu, hakosi na yale ya matatizo. Yale ya kheri tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala yakuze zaidi na mkutanishe kwenye mzani wa mema yake, na yale kidogo ya kibinadamu Mwenyezi Mungu ni Ghafur, msamehevu, mwenye huruma. Tunaomba huruma wake kwa ndugu yetu huyo. Kwa hiyo niko na ndugu zangu maduati, ni hilo limetukusanya kuonyesha kuwa jamii na Waislamu kwa ujumla wamemkosa dai. Ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunalazimika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo tumekusanyika hapa kuzingatia hilo, na bihaulillahi taala mnamo siku mbili tatu inshallah kikao hakitoishia hapa, watatoka wajumbe ndani ya baraza na kwenda kuiona familia kule Rumonge kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyosema kwenye meza hii tuna ndugu zangu kila mmoja na daraja yake, lakini yupo ndugu yangu kiongozi wa dawa ndani ya baraza la maimam Sheikh Ibrahim Juma. Insha Allah labda anaweza kuwa na la kuongeza kuhusu agenda nzima ya ndugu yetu huyo ambaye ametutangulia kwenye huruma wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibu Sheikh wangu.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kumshukuru Mungu na kumsalia Mtume,
Sallallahu alaihi wasallam.
ni kuwa ndugu zangu, kama tulivyokaa katika meza hii tukiwa ni baadhi ya maimamu katika baraza la maimamu ndani ya nchi yetu ya Burundi. Alichokiongea ndugu yangu mheshimiwa kiongozi wa maimamu wa mustawa wa Bujumbura Sheikh Jamali ni hakika.
Ndugu yetu Sheikh Hassan ni mmoja miongoni mwetu, ni kiungo katika baraza letu. Kumbukumbu yangu ni kuwa ndugu yetu Sheikh Hassan tulianza naye katika uwanja huyu wa baraza la maimamu, kama sintokosea, tangu mwaka 2000 baraza hili linaundwa, tukiwa naye kama katibu mkuu wa baraza hili. Nimshukuru Mungu kuona alituteulia Sheikh Hassan kuwa katibu mkuu katika baraza letu kipindi hicho, kwa sababu alituchagulia na akatupa mtu hodari, mtu shujaa kabisa, kwa sababu kazi zake aliziendesha uzuri, tena kwa moyo mzuri wa kujituma. Ukizingatia hakuna mshahara ambao tulikuwa tukimpa Sheikh Hassan katika kazi hii, lakini ule uzalendo, mapenzi ya dini yake hakikisha imepiga hatua, na pia jamii yake ya Kiislamu ndani ya nchi ya Burundi akaitumikia kwa hali na mali, kiasi ambacho kulikuweko utaratibu wa kila mwanabaraza kuchangia chochote katika baraza. Hakubaki nyuma Sheikh Hassan katika hilo. Kumbe alichangia katika maendeleo ya baraza na jamii kwa ujumla kwa hali na mali pia. Alhamdulillah, alikuwa mwepesi katika kazi zake na alizifanya kwa ikhlasi, kwa moyo mmoja, akitaraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulikwenda naye hivyo Sheikh Hassan na tukamwamini kwenye kazi zake mpaka pale Mwenyezi Mungu alipopenda kumbadilishia wadhifa wa kutoka kwenye ukatibu mkuu na kumpa daraja nyingine pale alipoaminiwa na Baraza Kuu la Waislamu ndani ya nchi COMIBU, katika kipindi cha Mheshimiwa Bwana Kajani Sadiq alipomwamini na akamteua kuwa mwakilishi wake katika mkoa wa Rumonge. Na hapo ndipo Sheikh Hassan alipotuaga na kutukabidhi faili zetu kama katibu mkuu na kuchaguliwa mtu mwingine nafasi yake. Kwa kweli ninatoa shukrani za dhati sana kwa ndugu yangu, pamoja na kuwa ni marehemu, kwa utendaji kazi wake kwa muda wote aliokuwa nao ndani ya baraza letu. Allah amlaze pema huko aliko, amzidishie mema yake
Amin.
Amin.
na amsamehe kwa makosa yake.
Amin.
Naam, alhamdulillah wa bihi nasta'inu wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Naam, ndugu Waislamu ambao mnaotufuata kwenye runinga hii, baada ya kusha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni kwamba yale ambayo ametoka kuzungumza kiongozi wetu Sheikh Jamali na kiongozi wa Dar Sheikh Ibrahimu ni kwamba ni kweli tarehe 16 mwezi huu Julai 2023 mnamo mida ya usiku tumepata habari ya kusikitisha, habari ambayo ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ameshatangulia kusema ndani ya Qur'ani kwamba kila nafsi bila shaka ina muda wake maalumu na ukifikia lazima uondoke. Kwa hiyo ilikuwa tarehe 16 ambapo tumepata habari hiyo kwamba ndugu yetu hatuko naye tena duniani, na mazishi yake alikuwa tarehe 17, ilikuwa ni Jumapili, ambapo tulipata bahati kuletewa mwili wa marehemu pale COMIBU, na alhamdulillah kuweza kumswalia swala ya jeneza, swala ambayo iliongozwa na Mheshimiwa Mufti Sheikh Shaban Ali. Kwa kweli tumeishi na ndugu yetu Sheikh Hassan Buzuza muda wa kutosha kwenye Ittihadul Aima, na baadaye akawa ameteuliwa kuwa kiongozi wa COMIBU katika mkoa wa Rumonge. Amefanya makubwa mengi katika harakati za Uislamu. Moja ambalo nalikumbuka haraka haraka, mwezi wa Ramadhani Ittihadul Aima tulifanya kongamano kubwa sana katika mkoa huu wa Bujumbura, na baadaye tukasema mwisho wa Ramadhani tuteue mkoa ambao tutakuwa tumekwenda kuutembelea kwa ajili ya kongamano. Alhamdulillah, jopo nzima la Ittihadul Aima tukawa tumeteua kwamba tuende mkoa wa Rumonge. Ametupokea vizuri, ameandaa mazingira mazuri. Kwa hiyo ilikuwa kila harakati ya Uislamu inapofanyika mkoani pale, kwa kuwa ndio kiongozi mwakilishi wa COMIBU Rumonge, alikuwa akipokea mambo kama haya na akiyafanyia kazi. Kwa kweli, binaan ala hadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, udhkuru mahasina mautakum, kwa kujengea hadithi ya Bwana Mtume anasema tajeni mazuri ya waliokufa miongoni mwenu. Kwa kweli kazi alizozifanya ndugu yetu ni nyingi, ni kubwa katika Ittihadul Aima haswa na katika jamii ya Kiislamu amma. Hatuna la kusema isipokuwa Tunasikitika, nyoyo zinasikitika, macho yanadondosha machozi, ila hatuwezi tukasema isipokuwa yale ambayo yanamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa niaba ya Ittihadul Aima na jamii nzima ya Kiislamu tunatoa mkono wa pole katika familia ya Bwana Hassan, Allah mrehemu, na vile vile tukimwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ampokee pema, amzidishie kheri yake na tukutanishe naye yaum alqiyama nyuma ya Profesa wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala rasulillah wa billahi tawfiq.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mnayetuona kwenye runinga, kwa kweli tunayo masikitiko makubwa, hatuna la kufanya, analolikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndilo hilo. Marehemu Hassan Maulidi ni mmoja katika wanabaraza na ni mahiri au alikuwa mahiri katika wanabaraza na maimamu. Tunao uchungu ambao unamlazimikia kila yule aliyepotelewa na mmoja kati ya familia, lakini mashaallah hatuwezi tukasogea mbali katika uchungu wetu huo mpaka tukasahau uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Kubwa tunaiomba familia iwe na subira ya hilo lililotokea. Familia ielewe kana kwamba hakuna linalompata mwanadamu ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikadiria. Kwa hiyo mi binafsi sintokuwa na mengi, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlaze mahala pema ndugu yetu
Amin.
Sheikh Hassan Maulid, ampanulie kaburi lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amfufue pamoja na waja wema. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe kwa yale ambayo yalikuwa yatanguliza na uwekee mazuri kwa yale alikayo yatanguliza yakiwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na ahbaba rasulil karim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala ni'matil islam, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ni kwamba tu tunaanza ukilani kiumbe kibovu sheitan. Allah tunamuomba atukinge na vitimbi vyake na balaa zake. Sifa njema na kamilifu za mustahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia neema ya Uislamu. Ni amri na sharaf kumsalia mtume wetu Muhammad na watu nyumbani kwake na masahaba zake na wale Waislamu ambao watafuata mwenendo huyo hadi siku ya mwisho. Allah tunamuomba atuweke miongoni mwa watu hao. Ni kwamba tu tunatoa salamu za rambirambi katika familia ya shekhe wetu Sheikh Hassan Maulidi Buzuza, kutoka katika ndugu zake ambao ni umoja wa maimamu katika nchi hii ya Burundi. Sheikh Hassan Maulidi mengi amefanya ya kheri, ndugu zangu Waislamu, na hataweza kuyamaliza kwa kuyataja, lakini alikuwa ni mtu hodari, mtu mahiri sana sana katika kile cheo cha ubunifu au fikra za ubunifu. Alikuwa naweza nikasema ni watu wa mwanzo sana katika kubuni mambo ya kheri ambayo ni mazuri ili watu waendeleze katika Uislamu wao. Nitatangazia tu ulimwengu na Waislamu wa nchi hii, Sheikh Hassan Maulidi siku yake ya kufariki imefika, ndugu zangu Waislamu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah Kitaba muajala, nafsi haifi isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wa programu ya Allah kuhitaji, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anafanya hivyo. Na Allah anasema tena, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah anasema niliombeni katika udongo na nitawarudisheni katika udongo, na katika huyo huyo udongo nitawatoeni tena ili nipate kuhesabia. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema almauti alkaasi kulla nasu sharibuha, mauti ni mfano wa gilasi, kila mja atainywea. Kwa kweli Waislamu tuwe na utulivu na tupendane, tuwe wamoja katika programu hii ambayo imetokea ndugu yetu, ni makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Hassan Maulidi pengo lake litazibika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Sheikh Hassan Bujuja amefariki, lakini wa Hassan bado wangaliki wengi na ndio imamu wenzake, walimu wenzake. Sheikh Hassan biografia yake au maisha yake ni mtu ambaye amesoma dini alhamdulillah, na akafanya mambo mengi sana katika shule ya Markaz, amesoma pale Mahad. Baada ya kutoka Mahad akaenda katika nchi ya Masri, akarudia hapa akawa anafanya kazi Markaz ya kitengo cha kuhusu masuala ya umeme. Sheikh Hassan Maulid Bujuja alikuwa mwalimu katika shule ya Dawati Islamia maarufu Kadiria pale, amesomesha watoto wengi na mabinti wengi alhamdulillah. Akawa na umoja, kukusanya umoja wa kina baba, umoja wa kina mama katika kuendeleza dini yao. Tukajiunga naye katika Masjidi Tauhid, akawa pale imamu kama namba 2 kama sikusahau, na sisi tulikuwa miongoni mwao kama vile waadhini pale na hamasa katika msikiti ule. Sheikh Hassan tulifungua naye shirika la Jamiatul Khairia kwenda kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahospitali na mengi tu katika vituo vya mayatima. Kwa hiyo haya yote ni mengi amefanya ndugu yetu. Kwa hiyo nitawatangazia ulimwengu tumzanie kheri ndugu yetu na Mwenyezi Mungu amlipe. Neno la mwisho nitasema udhkur mahasina mautakum, tuyataje mema ya mauti zetu ndugu zangu Waislamu. Hii ni hali ambayo yametangulia na sisi tuko nyuma yake. Mwenyezi Mungu amrehemu na arehemu mashaikh zetu, walimu zetu, wazazi wetu na Waislamu wote duniani insha Allah. Kwa niaba ya umoja wa maimamu, huu ni Khalid Mabeti, Athman Bahame kutoka Bujumbura, Burundi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kustaka ziada rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alihi na sahbihi na wote atakaokubali kufuata mwendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Na ndugu zangu, ni kweli kama walivyotangulia wao wenye kuongea, waongeaji, ni ndugu yetu hatunaye tena duniani. Kubwa tu tunamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi katika safari yake hiyo na amlipe kwa yale mazuri aliyoyatenda. Ni kwamba ni kweli ni mmoja katika maduati mahiri sana ndugu yetu Hassan Bujuja tu. Mimi kama binafsi tumewahi kutumika naye Kadiria, yani bimaana Madrasatu Dawati Islamia, barabara ya 17 namba 21, tukiwa na shekhe wetu Sheikh Mujosi ambaye ni Sheikh Shabani Umar, ndio alikuwa kiongozi na yeye alikuwa ni naibu wake. Mimi nilikuwa ni mwalimu katika walimu wa kawaida tu. Alhamdulillah, kazi ilikwenda vizuri, na baadaye kama mwaka wa 2013 akawa msikitini pale barabara ya 19 katika kuendesha masuala ya ibada. Alhamdulillah, amejitahidi kama mwaka wake mmoja akawa ameingia katika shughuli zake zingine na shughuli za dawa kama kawaida. Kwa hiyo inshallah, kubwa tu kwa yale mazuri aliyoyafanya, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi huko alikokwenda, na yale ambayo alikosea kama binadamu Mwenyezi Mungu amrehemu. Ikiomba tu dua Mwenyezi Mungu asitufitinishi baada ya kifo chake. Allah kwanza amrehemu ndugu yetu na atupe ujira wa kifo chake, atupe thawabu na asitufitinishi baada ya kuondoka na familia yake kwa ujumla. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yafalu ma yashau wala yulam. Wala aqibatu lilmuttaqin wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katika sifa yake ni kuwa anayafanya anayoyataka wala hakuna nafasi ya kumlaumu. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetufunza mengi. Katika yale aliyotufunza akatuambia inatosha kifo kuwa ni mawaidha makubwa. Hivyo ndugu zangu ambao mtatufuata katika klipu hii fupi, ni kuwa baada ya kumkosa ndugu yetu ambaye ni Bwana Hassan Maulid Sheikh, na kumpoteza kabisa, na duniani kwa sasa hatuko tena naye. Kwa kweli mimi nikizungumza ni kwa niaba ya Umoja wa Maimamu nchini Burundi, pia kwa niaba ya wanadawa wa nchini Burundi wote kwa jumla, pia kwa niaba ya Waislamu wote kwa jumla Burundi hata duniani. Tunatoa masikitiko makubwa sana na salamu za rambirambi kwa ndugu zetu, hasa familia ya Sheikh wetu Sheikh Hassan Maulid ambaye Mungu aliamua kumchukua sawa na siku zake kukamilika duniani. Tuna masikitiko makubwa sana, lakini kwa ufupi nitasema ndugu yetu huyu, kama mimi binafsi, mimi ninaitwa Sheikh Suleiman Salum ambaye nilishirikiana na Sheikh Hassan kwa muda mrefu katika mambo mengi sana, na hasa alikuwa ya kidini. Hata wakati fulani ilikuwa mtu akinitafuta akinikosa, watu wanamwambia mtafute Sheikh Hassan Maulid atakuonesha kwenye Sheikh Suleiman yupo. Ukaribu ulikuwa ni mkubwa sana. Hata katika mambo yangu mengi aliweza kushiriki. Yaani katika mambo yote ya kimaisha ya kidini tuliweza kushirikiana katika mengi sana. Nilipooa alikuwa karibu yangu sana. Alipooa nilikuwa karibu yake sana. Katika mambo ya dini mengi tulishirikiana sana. Tukisema Sheikh Hassan Maulid, hata wengine itawezekana wasimfahamu. Kuna watu ambao walimzoea Sheikh Hassan Chechenia. Chechenia hili jina lilikuja ni kwa sababu wakati alikuwa anatoa hotuba zake za Ijumaa mara nyingi ni kipindi ambacho nchi ya Chechenia ilipata matatizo. Ilikuwa wakati wa nchi ya Urusi hapo, pakipatikana sehemu ambapo kunaitwa Chechenia. Katika hotuba zake alizokuwa alizitoa katika kuomba dua, hapo alikuwa akiomba dua anasema, Ewe Mwenyezi Mungu wanusuru Waislamu katika nchi ya Somalia, wafi Afghanistan, wafi Chechenia. Alikuwa hakosi kusema neno hili mpaka watu wakamnasibu Sheikh Hassan Chechenia. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alishiriki mambo mengi sana ya dini, mazuri sana. Kwa kweli tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sawa na yale ambayo aliyapitisha mazuri katika dini na hasa katika baraza la maimamu. Mwenyezi Mungu tunamuomba amkutanishe na mazuri yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba amkinge na yote ambayo yanaweza akamletea mazito huko ambako alikoelekea. Na makosa kama mwanadamu bila shaka alitakuwa alikosea. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uweze kumsamehe, ni mja wako, ni mkosefu, hakuna mkamilifu isipokuwa ni wewe. Kwa kweli nilikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini nasikia kama nashindwa. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlaze mahala pema ndugu yetu Sheikh Hassan, na mkutanishe na kheri, na mkinge na yote mabalaa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
JAMAL ISLAM TV ilo bora. JAMAL ISLAM TV.